Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, ninayo furaha sana leo tuko pamoja kwenye ule mwendelezo wa sehemu ya pili ya safari ya mkoani Morogoro, ambapo mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga aliongozana pamoja na mitume wakielekea mkoani Morogoro milimani kabisa kwa ajili ya kuomba. Na
Kwa kusema kumbe hatutakiwi kuwa waoga kama kondoo wanavyokimbia
mtazamaji wa Maachilio Online TV, wakati huu ni wakati sahihi na ni wakati maalum sana. Mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga akiwa pamoja na mitume wake. Ni wakati wa kusikiliza neno, kile ambacho Mungu amekiandaa siku hii ya leo. Karibu tusikilize kwa pamoja.
ili liweze kuthibitisha yale tunayoyaamini. Sema kutoka leo sitakuwako katika vifungo, nimekombolewa na Bwana Yesu.
Nimekombolewa na Bwana Yesu.
Kuna mahali nakwenda natokea.
Kila mahali nakwenda natokea.
Kuna mahali nakwenda natokea.
Kuna mahali nakwenda natokea.
Palipo na mlango wa mafanikio yangu.
Palipo na mlango wa mafanikio yangu.
Sitafungiwa tena kitu chochote.
Sitafungiwa tena Na kitu chochote.
Amen.
Amen.
Kwa kusema hivyo tunakuwa tunaamini zaidi. Zaidi ya kuamini katika mambo yote. Sema katika mambo yote.
Katika mambo yote.
Naamini zaidi.
Naamini zaidi Ya kuamini.
ya kuamini. Yes. Kwa nini? Ona, kuna mambo mengine ambayo unayadai katika Bwana ya kutokea, lakini hayajawahi kukutokea, si ndivyo? Lakini leo ninapozungumzia habari, kama jana nilivyokuambia, Bwana amekufanya kuwa huru. Ukaitikia ukasema amina na amini, si ndivyo? Kwa hiyo hata leo amini katika yale yalikuwa yanakusumbua kwamba na yenyewe Bwana ameyaondoa.
Amen.
Kwa sababu mtu akiwa huru anakuwa huru kweli Ikiwa huru kweli kweli, inamaanisha kila jambo ambalo kwake lilikuwa linamnyima huru linakuwa limekamilika.
kweli. Amen.
Na kukamilika kwake tunakuwa tunadhihirisha kwa kuamini imani, si ndio? Na tunapoamini imani tunakuwa tunaamini nguvu ya imani ina uwezo wa kutenda mambo ambayo siku nyingi yalikuwa hajatendeka.
Amen.
Roho wa Mungu kazi yake ni kusababisha tuyaone matokeo. Ukisoma kile kile kitabu cha Warumi pale tulikuwa tunapita tunasoma, tunaona kwamba kumbe hali kadhalika Roho wa Mungu anahuisha nafsi zetu. Kuhuisha manake hicho kitu kilikuwa kama kimeingia katika hali ya kupotea ama kufa, kinapata nguvu tena. Na kikipata nguvu manake kinakuwa na uwezo wa kutenda jambo katika mazingira ambayo mwanzo kilikuwa kina uwezo wa kutenda hayo mambo. Ili tujawe na imani ya kila siku, tunatakiwa kuwa na umuhimu wa kuamini Mungu kupita akili zetu. Kwa kila jambo linapotokea ambalo unaona linataka kukabiliana na mwili wako, liingize katika imani ya kukabiliana nalo ili Mungu akupe ushindi katika hilo. Nanielewa?
Amen.
Tunayo mambo mengi tutakabiliana nayo hata sasa, hata wakati ujao, hata huo tuliko nao. Lakini tunatakiwa kila linapotokea jambo lolote, kwa sababu tunaamini kwamba tuna imani, basi tuliingize katika imani kwa ajili ya kukabiliana nalo katika imani, tupate kupata nguvu ya kulishinda.
Amen.
Duniani Kristo Yesu alikuja, wenzetu walimuona waliotutangulia. Hata mimi mwenyewe naweza kuwa na ushuhuda kidogo, na aliwahi kumuona katika roho, si katika macho. Ila Mungu kama Mungu aliye hai, Jehova aliye mkuu, aliyemtuma Kristo, sikuwahi kumuona kwa macho yangu, ila sauti yake naijua. Mnanielewa?
Amen.
Lakini ushuhuda wa Roho Mtakatifu kwa macho yangu katika roho nimemuona. Roho Mtakatifu kama alivyo nimemuona kwa macho yangu kabisa. Kama walivyoweza kushuhudia hata mitume walimuona Roho Mtakatifu, kukawa kama ndimi za moto zilizogawanyika. Ndivyo nami niliona nyakati za nyuma zilizopita.
Nina ushuhuda wa kumuona Roho Mtakatifu katika roho, kwa macho ambayo sio ya usingizi, kwa macho ya wazi, lakini iko katika roho. Hata Kristo Yesu nalimuona katika roho, kwa macho sio ya kulala usingizi, bali yaliyo wazi, lakini katika roho. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Lakini Mungu kama Mungu aliye mwenyezi, aliumba vitu vyote hivi, sikuwahi kumuona kwa macho yangu yaliyo wazi. Mnanielewa?
Amen.
Na hali kadhalika pia huko mbingu, juu ya mbingu nimefika, nimeona, lakini sikuona katika macho yangu ya wazi, bali katika roho, lakini katika macho yalikuwa yako wazi. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana nawaambia katika imani, tukimwamini Mungu katika hali yote, katika ukamilifu, pasipokuwa na muda wa kuishi imani, inakuwa sio rahisi.
Amen.
Lakini tukiwa na muda wa kuishi imani, ni rahisi sana kuwa na nguvu ya kushinda. Ni rahisi sana ya kuweza kusema maneno yakakupa mafanikio unayotamani kuwa nayo, ya nguvu za Mungu, ya mafanikio ya kupata kuwa mali, ya mafanikio kuwa mtu mkuu, ya mafanikio kubariki nyumba yako pia unaweza ikawa hivyo. Mnanielewa vyema eh?
Amen.
Tunasafiri katika mwili, lakini ni vyema tunaposafiri katika mwili basi tusafiri pia katika roho, kwa mifumo ya tofauti tofauti, kwa ajili ya kulingana na nguvu tunayoitaka Mungu haitimize juu ya maisha yetu. Ikumbuke wazi, Mungu anafurahia sana endapo ataziona roho zetu zinatembea katika roho na imani na mwili. Huu mwili Mungu hauchukii, ila anaweza kuuchukia mwili endapo unatembea katika mwili siku zote pasipo kutambua uweko wa nguvu ya imani katika yeye. Uweko huu wa imani katika yeye ndio unatupa sisi tujue kuomba na zaidi ya kuomba, na tuwe na uhakika tunachokiomba kwamba ndicho kinachofanyika. Kwa sababu vinginevyo, kama hakuna maneno ya imani ndani ya mtu, anachokifanya katika roho inakuwa hakuna kinachofanyika. Ujue hivyo, eh? Pasipo imani na pasipo neno hakuna chochote kinaweza kufanyika kifanyikacho katika uso wa dunia hii, hata mbinguni. Tuseme nini basi? Iko hivi. Neno imani ni maisha halisi yanayoweza kuyaishi mtu akitambua uwepo wake upo ndani ya Mungu. Hamna lingine. Narudia tena. Ikoje basi? Iko hivi. Lazima katika kuishi kwa mtu atambue kuwepo kwake katika mwili. Basi ajue imani ndio imebeba huo mwili kikamilifu. Maana katika mwili tuliumbwa kwa udongo kwa imani. Lakini ukiangalia udongo huwezi ukakubali kwamba ndio nyama ulizonazo. Ili ukubali kwamba ndio nyama ulizonazo, ukirudi kwenye mavumbi, nyama zako zote zinakuwa mavumbi. Zinarudi. Unaona? Unaona hii miti? Siku ikikaa kwenye mavumbi pasipokuwa na uhai, inarudi kuwa mavumbi tena. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Ili jiwe naliona. Unajua tukilisaga linakuwa mavumbi.
Ndio Baba.
Kwa hiyo kila kitu kumbe hakikuwako katika hali ya kawaida, isipokuwa kimekuwekwa kwa sababu neno la Mungu lilikuwepo na imani ikaumba kitu kikawapo. Kwa hiyo kumbe kama tunatembea tunakutana na magumu ama kuna vitu vinapambana na sisi, hatuhitaji kupambana kwa ajili ya kuonekana katika maneno ya wazi ya nje. Tunahitaji katika hali ya maneno yasiyokuwa ya wazi ya ndani, katika Kristo, kwa neno na kwa imani, ili kudhihirisha tunachokisema kiwe kinafanyika katika hali ya ukuu.
Amen.
Jiwe hili nililiamini likikaa juu ya huu mti, ukikaa juu ya jiwe utaishi. Leo angalia. Upepo hata ukija alidondoki huu mti. Lakini uko juu ya mwamba, mizizi yake yenyewe inajua inaenda kula wapi. Si ndivyo? Si ndivyo eh?
Amen.
Si umekuwa mti mkubwa. Lakini uko wapi jamani?
Kwenye mwamba.
Na mti mwingine unaweza ukashangaa ukaja hapo ukaota juu ya mti huu.
Kuna miti mingine inaota juu ya mti mwingine, inakuwa mti mmoja ndani ya miwili. Kwa hiyo roho zetu pia kwa kuwa ziko ndani, pia tunaweza kujua Mungu anaweza kuingia ndani ya roho yetu, tukawa na roho ya Mungu na ya kwetu pia. Kwa ajili ya nini? Kutimiza yale ambayo kwetu yanakuwaga magumu kupitia nguvu ambayo inaingia ndani yetu. Sema kutunza, ndo watu wengi wanashindwa kutunza nguvu ya imani ya roho ya Mungu. Lakini naamini mtatunza. Mna mengi mnatakiwa kuyafanya. Na natamani sana kila ambaye alikuja hapa amewekwa huru, basi na changamoto zisimfuate tena.
Amen.
Yaani ulikuja hapa umetoka kule ukiwa umesema, Mungu, mimi nina changamoto hii na hii na hii. Natamani sana ukitoka hapa hiyo changamoto ambayo inakusumbua, ili uwe huru sasa, kwamba kweli nimekuwa huru kama nilivyotangaziwa. Changamoto ikuishe kutoka sasa.
Amen.
Ikuishe na ujue kabisa imekwisha hata wewe.
Amen.
Katika lile lilikuwa linakusumbua na kutesa moyoni, leo likawe la mwisho kukusumbua.
Amen.
Naamini.
Amen.
Na neema ya imani.
Ndio.
Kwa hiyo nina uhakika kwa maneno haya, kama mmeyapokea, bila shaka hayo matatizo magumu, machangamoto yameondoka.
Amen.
Na yanaondokaje? Kwa sababu tunaamini neno la Mungu, si ndivyo?
Amen.
Maandiko yanasema hivi, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia tunasikia kupitia nini? Neno la Kristo. Nami sijawahubiri yaliyo yangu, naamini nimewahubiri yaliyo ya Kristo, si ndio?
Amen.
Ama nimewahubiri yaliyo yangu?
Hapana.
Bila shaka nimeongea yale ya yeye aliyenituma nituje tuongee hapa, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo bila shaka katika imani tunayajenga ndani yetu, yanaweza kuondoa changamoto. Na neno la Mungu huwa halishindwi na kitu endapo kama umelishika, si ndio? Ili usipolishika huwa linakuwa haliwezi kufanya kazi. Alafu utaona limeshindwa, kumbe ni wewe umeshindwa kwa sababu kulishika. Mungu alimwambiaje Musa? Akamwambia, wewe usinililie mimi. Unaona, sikia neno lake linamwambia usinililie mimi. Neno la Mungu linamwambia Musa, usinililie mimi. Una nini mkononi? Nina fimbo, nyosha. Kwa kutii lile neno akanyosha. Nini kilitokea watu wa Mungu?
Walivuka bahari ya Shamu.
Eh?
Maji yalifunguka wakavuka.
Nasema nini kilitokea baada ya kunyosha kwenye maji?
Bahari ilipasuka.
Eh?
Bahari iligawanyika.
Sema maji yalifunguka.
Maji yalifunguka.
Yakaweza kuruhusu njia.
Yakaweza kuruhusu njia.
Wakati walikuwa wanahitaji njia. Si ndio ilikuwa changamoto yao njia, eh? Walipofika pale walikuwa hawaoni njia, si ndio, eh? Hebu niambie, je, Musa hakuwa mtu kweli?
Alikuwa mtu.
Unajua Mungu alimuona kwa uso? Aniambieni, Musa alimuona Mungu kwa uso?
Hapana.
Hata siku ile alipomuomba, naomba nione uso wako, wala Mungu hakumuonyesha uso, asema alimuonyesha mgongo tu. Ukiona mtu mgongo, kwani umeona chochote? Hamna kitu.
Hujaona chochote.
Au mtu ainame pale, asipotuangalia kutamjua ni nani?
Hapana.
Awe mwanaume awe mwanamke, akiinama pale hujui kama ni mwanaume au mwanamke, si ndio?
Ndio.
Lakini akigeuza uso sasa, yule mwanaume au yule mwanamke. Kwa hiyo hata Musa hakumuona Mungu uso wake. Kwa hawezi kusema mimi nilimuona Mungu uso kwa uso. Lakini ishara na matendo aliyaona ya Mungu. Kwa imani Musa alimwamini Mungu kwa sababu alikuwa anaongea naye. Alafu aliamini na kuwaaminisha watu Mungu yuko. Na baadhi ya watu waliona Mungu. Kuna ishara zilikuwa zinatendeka, watu wakawa wanamuona Mungu wakisema kweli yuko. Si ndio?
Amen.
Sisi tunatakiwa kuwa na shukrani nyingi kwa Mungu kwa sababu sisi kizazi hichi, yaani kama sisi tumependelewa sana kuliko wenzetu wa zamani. Unajua nyie mmepewa vitu vingi vya kuwasaidia.
Unajua tulikuwa tukiwa tunatakiwa kuja Morogoro kwa miaka ya nyuma, maanake tulitakiwa tutembee mguu kwa mguu mpaka tunafika, si ndio? Hiyo tujiweke kwenye mfumo wa kupambana usiku na mchana, hadi tukijua tutakuwa na muda wa kupumzika upo mwingi. Kama wewe ulizoea kulala nyumbani kwako, sasa hapa walali, si ndio eh? Hapa wanafanya kazi na maombi. Tukitoka hapa tuna yao ya kusimulia. Tulijitesa, lakini tuna mafanikio.
Amen.
Yesu Kristo hakufanya kwa uzembe wala kwa uvivu. Tunamwona alijitesa, hatimaye akatupata sisi leo, si ndio? Na tuwezi kuhubiri injili yake leo hii kama yeye alihubiri kwa uvivu, sio rahisi. Tunahitaji hivyo ili tujiondoe kwenye mambo yanayotuonea. Unajua, wacha niongee hivi, mwenye nguvu anaweza kuonewa na mtu yoyote?
Hapana.
Mwenye nguvu anakuwaje? Si anakuwa anatisha, unamuogopa kabisa. Kwanza unaangalia misuli ilivyo mikubwa, kama ule ulikuwa unamuogopa nani? Samson. Umenielewa eh?
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu kumbe kuna kitu tunaweza kufanya kikaweza kutupa nguvu. Maroho machafu yakaanza kutuogopa. Ujue kama roho chafu linakuonea, ujue basi alikuogopi, si ndio? Mchawi akianza kukoroga, ujue basi akuogopi, si ndio? Biashara unapanga haziendi, ujue basi kuna vitu hapo havikuogopi, si ndio?
Amen.
Umekaa miaka mingi mjini hujajenga nyumba, ujue basi umerogwa kweli kweli, si ndio eh?
Amen.
Ujue kuna vitu vinakuogopa, yaani vimekufinyanga wewe, umekuwa mtumwa wao. Lakini natamani tukitoka hapa kama tuko na nguvu kweli kweli, mwaka huu ukawe tayari kununua kiwanja, ukawe tayari kumiliki biashara, ukawe tayari kufanya kazi ya Mungu
Amen. Amina, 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 amina.
kwa sababu kinachosababisha tutekwe ni vile ambavyo hatujiweki kuwa tayari. Kitabu cha Waefeso wanasema tuvae kuwa na utayari ili tuingie katika kushindana, kwa sababu hutakiwi kuwa hivyo miaka yote. Unatakiwa kutoka sasa, kwa sababu neno la Mungu tumejifunza sasa, basi kutoka sasa kuwe na vitu vitakavyoanza kuleta mabadiliko kwako, na mabadiliko haya yakawe faida, ili kuondoka kwenye hali kwa sababu mimi nimekwama, nimekwama.
Amen.
Maombi haya ni maombi ya muhimu sana kwetu, kwa maana tumeacha vitu vingi, tumekuja huku 1500.
Amen.
Hey, unajipangia, mbona bei kubwa? Nafua natakatisha nguo kwa viwango vikubwa kuliko mashine.
Amen.
Unajinadi.
Amen.
Kwa hiyo nafua nguo zote, sema yes, zote unazozitaka, ila bei yake ni 1500. Kasoro makoti ya suti nafua kwa shilingi 3500. Ukitaka nikunyoshee na hiyo shilingi 8000. Ya umekwenda unatafuta nini? Pesa. Unasema kwa siku, sifanyi kwa mwezi. Unajitambulisha hivyo. Ukienda nyumba 7 au 10 ukosi kazi.
Amen.
Na unakuwa shapo, ulowei kwamba ngoja nitegetege niwe na ugali hapo. Umekuwa mpumbavu. Umeenda kutafuta, hujaenda kula ugali. Ngoja nitegetege ninywe chai hapo. Chai kunywa kwako hata maji na andazi asubuhi. Nenda kafanye kazi.
Eh.
Make hela yako iwe kusaidia. Ukitoka hapo, ukifanya hivyo ukakusanya hela labda kwa siku unaweza ukashangaa umemzidi hata mfanyakazi. Unakoshangaa umetoka pale na bunda lako labda 200,000, unarudi unasema nina mwimbia Bwana kwa kuwa ameniona, lakini amekuona na kweli umefanya kazi. Lakini sio hiyo, nimekaa nasubiri nikakope mikopo SACCOS. Hiyo mikopo utalipa kweli wakati unao uzoefu? Kwani usianze na ya kwako? Mwingine anasema oh, mimi nitakwenda kukopa kikopo kwa Finka. Utalipa. Mwingine anasema oh, utakopa kikopo kwa mkoba. Mkoba unatakiwa na uzoefu, uwe na biashara ambayo hata kakiuma kamkoba unasema ya kulipa. Tumeelewana hapo?
Amen.
Na kufundisha hapa tunakwenda kuomba. Nataka usije ukawa unaomba akili huku umelaza unasema nikifika nitaenda kulala kitandani hela zitakuja. Mungu hafanyi hivyo. Oh, nitakwenda nilale nitaota tu kiwanja changu kile pale nitapewa cha bure.
Nyakati hizi watu hawatoi vitu vya bure. Ilikuwa miaka ile watu walikuwa na mahali ya bure tu, kama huko wangekuwa wanajichukulia tu moto, watu walikuwa wanajichukulia tu, mtu anakata maeka hata 500 anasema hapa pote pa kwangu. Leo utakuta wapi? Hata uende kijijini ukuti. Ukifika tu lina mwenyewe. Miaka ya nyuma mimi nakumbuka nilienda kijijini kwa babu yangu. Babu yangu anasema, wewe mashamba tu yanakaa yenyewe, nikukatie hapa pote ukitaka mpaka kule. Nikukatie. Mimi nikasema mama, nakaja tu mtu wa kawaida, babu akamkatia, wewe nakukatia hapa. Bure bila hela. Au ukifika kwenye kijiji wenyewe kijiji wanasema, huyu kijana wako kwa nini tusimpe eneo hili la kijiji hapa, au analima la kwake kabisa. Lakini leo ukifika kijiji wanauza. Umenielewa hapa ninachozungumza?
Amen.
Hakuna cha bure siku hizi. Sema hakuna cha bure.
Hakuna cha bure.
Hata kwa Yesu hamunaga cha bure, eh?
Hata kwa Yesu hamna cha bure.
Yes, lazima ufanye kitu na yeye atafanya kitu kwako, eh?
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Yesu mwenyewe hakuja duniani kufanya kazi bure, alifanya kazi, kuna kitu alitoa. Kwa na mimi naongea na nyinyi, ukitoka hapa mwanangu, akili kafanya kazi.
Amen.
Ili ukisema ninaye Yesu na vingine uwe navyo pia.
Amen.
So una Yesu alafu kesho wanakuona uko kwenye nyumba ya Mama Abu. Unafanya nini kwenye nyumba ya Mama Abu? Ah, nimekuja Mama Abu. Nimekuja Mama Abu. Nataka nikwambie habari za Yesu, kumbe unakwenda kusubiri ugali kwa Mama Abu. Hiyo mimi sitaki, eh?
Amen.
Ukienda kwa Mama Abu, mwambie Mama Abu mimi ni msusi maarufu ambaye nasuka kwa viwango vikubwa.
Yes.
Tumeelewana vizuri, eh?
Amen.
Unaambia msuko mmoja wa kichwa chako kizima 30,000. Ha? Mbona 30,000? Naambia ninasuka vizuri zaidi kuliko wasukaji wote. Umenielewa vizuri, eh?
Ndio baba.
Mama Abu anasema haya, hebu nisuke fashion. Fashion zingine unakuwa nazo kwenye simu yako. Simu na simu zile kubwa za smartphone. Mwambie chagua msuko mmoja wapo nikupige hapa haraka haraka. Anaangalia sema huu msuko ndio uko kwenye fashion. Huu bila 70,000 huwezi kusuka. Huu ndio uko kwenye kawaida ndio 30,000. Huu bila 150,000 siwezi kusuka, uko kwenye fashion. Unaambia huu ukisuka watakuona mtu wa tofauti na viwango vinapanda, si ndio?
Amen.
Na huko na upako wa Yesu mtu anakubali, si ndio?
Amen.
Hayo umeenda nyumba tano, umepungukiwa hela ngapi? Si umeingiza milioni kwa ghafla, siku haijazama hata jua lijaenda. Lakini ile kukaa tu sijui lini nifungue saloni, nimekuwa mpumbavu. Nenda hadi kwenye nyumba zao, wako huko ndani, wafuate, waambie mimi ni msusi. Anasema nisuke zile za kuunganisha na manywele yale ya wazungu. Mwambie leta hela nikakununulia, si yako dukani. Mnyonge, kwa sababu yametaka kunyonga, mnyonge nayo, ila hela kupe, si ndio? Sawa sawa, eh? Na kikuhitaji kukuuliza uliza bali wewe ni nani, naambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Je, unalitaka neno la Mungu nikwambie? Maana wakati mwingine usianze kupeleka neno la Mungu wakati mtu hajakutaka umpelekee neno la Mungu. Kila kipawa kilicho
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, nafurahi kwa sababu tuko pamoja, na wakati huu baada ya kusikiliza neno ni wakati wa maombi. Karibu tuombe kwa pamoja.
leo tunatamka vipawa hivyo vikaanze kuwa na mafanikio, kuwapa mafanikio kila ambaye ni mshindi aliye ndani ya kusudi letu, hata wale ambao bado hawajaingia, katika jina la Yesu. Anza sasa.
Maachilio Online TV, naamini umeenjoy na kufurahi sana, na kusii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika chaneli yetu. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ili uweze kujua kitu gani kiliendelea kule mlimani. Na kusii mambo ni mazuri sana, usikose kutufuatilia katika chaneli yetu.